Salama.
Bandarini kule kupozwa kwa damu ya kondoo yule, ataishi afurahie.
Yako wakati utapoongea na watu wako, ili kusudi tusikizishe maneno yako, tukuelewe Bwana, ili utukufu wako na nguvu na ukuu vikuendee wewe. Katika jina la Yesu naomba nikiamini, amen.
Amina, amina.
Amen. Naomba ndugu uweze kushusha mwili huu.
Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Amina.
Mchungaji Dr. Charles Kiengo, mweka hazina wa jimbo wa Zanzibar wa TAG Mchungaji George Chavala, viongozi wa serikali, wachungaji wote, viongozi wa chama, familia ya marehemu, viongozi wa kanisa, watu wote waliohudhuria, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Habari za jioni.
Nzuri.
Marehemu Julius Suleiman Zakaria alizaliwa mwaka 1958 katika kijiji cha Izunya, mkoa wa Geita. Alikuwa mtoto wa tatu kati ya familia ya watoto tisa. Alianza masomo ya shule ya msingi mwaka 1968 na kumaliza mwaka 1974 katika shule ya
Kayenze.
Kayenze wilaya ya
Nyang'hwale.
Nyang'hwale mkoa wa Geita mwaka 1975. Alianza masomo ya sekondari katika shule ya Sengerema mkoa wa Mwanza 1979 na alifanikiwa kuoa mwaka 1992. Marehemu ameacha mke mmoja, watoto watano, wa kiume wawili, wa kike watatu na wajukuu watatu wa kiume. Aliwahi kushika nafasi za chama na serikalini. Katika serikali aliwahi kuwa katibu wa sheha shehia ya Mkataleni. Chama aliwahi kuwa katibu wa siasa na uenezi jimbo, na sasa alikuwa katibu wa jimbo la Mahonda wilaya Kaskazini B Unguja, mkoa wa Kaskazini Unguja. Marehemu alikuwa anasumbuliwa na kifua kwa muda wa mwezi mmoja na alipata matibabu, lakini siku ya tarehe 29 mwezi wa 4 ya mwaka 2024 hali yake ilibadilika tena na kupeleka hospitali ya Kivunge. Mnamo saa 5:30 usiku alipatwa na mauti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe.
Asante sana.
Ongezea mazishi haya. Lakini pili, nitoe kwa niaba ya chama niwashukuru wananchi wote waliokuja kumshindikiza mwenzetu. Ndugu Julius ni miongoni mwa viongozi wetu wa chama, na kwa muda mpaka anafariki alikuwa katibu wetu wa jimbo hili la Mahonda. Kwa sisi wa Chama cha Mapinduzi ni pengo kubwa ametuachia. Kwa hivyo tunaomba wafiwa, tuwasihi Mwenyezi Mungu awape nguvu katika kipindi hiki cha msiba na wasijihisi wako peke yao. Chama cha Mapinduzi tuko pamoja nao katika kipindi chote, kama tulivyowaambia watoto wake wasijione kwamba wamefiwa na baba yao basi hawana mtu. Jambo lolote lile ambalo litakuwa linawakwaza, tuna ofisi katika Chama cha Mapinduzi, ofisi ya jimbo waende, wakiona huko hawajapata huduma waje ofisi ya wilaya, wakiona vile vile hawajasikilizwa vizuri waje ofisini kwangu, ofisi ya chama mkoa, basi tuko pamoja nao. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, mwenyekiti wetu wa chama Dr. Samia Suluhu Hassan na makamu mwenyekiti Dr. Hussein, tunaomba kuungana na familia na kuwapa wananchi wa jimbo la Mahonda na CCM kwa jumla, tunawapa pole sana, tuko pamoja nao.
Asante sana.
Tunashukuru sana.
Asante.